Walimu watatu waliokamatwa kwa kumjeruhi mwanafunzi wa shule ya upili ya Nyabisia katika kaunti ya Kisii wamefikishwa mahakamani leo na kukanusha mashtaka yaliyowakabili. Aidha, walimu hao Douglas Mabiria, Abel Manyange na Franklin Ongwae walifikishwa mbele ya hakimu mkuu wa mahakama hiyo Ogembo Paul Biwott walipokana kumwadhibu na kumjeruhi nyeti mwanafunzi wa kidato cha nne. Watatu hao hata hivyo waliachiliwa kwa bondi ya shilingi 100,000 na dhamana ya 20,000 pesa taslimu kila mmoja. Upande wa mashtaka ulipinga washukiwa kuachiliwa kwa dhamana kwa hofu kuwa wangelihitilafiana na kesi kutokana na kwamba ni watoto wa shule hiyo ambao watatumika kama mashahidi. Kwa sasa polisi wanaendelea kuwatafuta walimu wengine wawili waliotoweka.
The complainant. The school administration is also there. There are high chances also that the accused persons, if they are truly teachers, may be interdicted after this.